Habari za ulimwengu. Rufani ya Sabaya yapokewa Mahakama Kuu. Ikiwa zimepita siku 22 tangu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha imepokea rufaa yao. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha, wakili wa utetezi Moses Mahuna amesema rufani hiyo imepokelewa na kupewa namba 129 ya mwaka 2021. Hivyo ameongeza amesema rufani hiyo iliyowasilishwa wiki hii ni ya kupokelewa na kwamba wanao hoja zaidi ya 10 za kukata rufaa hiyo. Hata hivyo hakukuwa tayari kuzieleza kwa undani zaidi. Taarifa kutoka kule nchini Tanzania, rufani ya Sabaya yapokewa Mahakama Kuu. Tanga. Mguu wa mwenye ualbino uliofukuliwa wapatikana. Jeshi la polisi mkoani hapa limefanikiwa kuupata mguu wa mtu mwenye ulemavu wa ngozi albino Heri Sheshe Kijangwa ambaye kaburi lake lilifukuliwa na kisha mguu huo kukatwa na wahusika kuondoka nao. Tukio hilo lilitokea Oktoba mwaka huu katika kijiji cha Tanda, halmashauri ya wilaya ya Bumbuli mkoani Tanga. Kamanda wa polisi mkoani hapa Safia Jongo amesema baada ya tukio polisi walifanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watu watatu na kisha kuonyesha mguu huo wakiwa wameufukia katika shamba la mmoja wa watuhumiwa hao. Ni taarifa kutoka kule Tanga. Jeshi la polisi mkoani hapa limefanikiwa kuupata mguu wa mtu mwenye ualbino Heri Sheshe Kijangwa ambaye kaburi lake lilifukuliwa na kisha mguu huo kukatwa na wahusika kuondoka nao. Dar es Salaam. Waziri yatoa maagizo kwa mkuu wa mkoa Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu ameutaka uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuharakisha maombi ya fedha za ujenzi wa soko jipya la Kariakoo na ukarabati wa soko la zamani lililoungua kwa moto Julai tarehe 10 mwaka 2021. Agizo hilo la Waziri Ummy limekuja baada ya kupita siku tatu kwa Rais Samia Suluhu Hassan kueleza kuwa serikali imepata shilingi bilioni 32.2 kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa soko hilo, huku akiwaagiza mawaziri wa TAMISEMI na fedha kuanza mchakato huo mara moja. Waziri Ummy ametoa kauli hiyo leo Jumamosi Novemba tarehe 6 mwaka 2021 wakati alipotembelea soko kuu la Kariakoo akiambatana na naibu waziri wa fedha Hamadi Yusufu Masauni, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla pamoja na viongozi wa jiji la Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu ameutaka uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuharakisha maombi ya fedha za ujenzi wa soko jipya la Kariakoo pamoja na ukarabati wa soko la zamani lililoungua kwa moto Julai 10 mwaka 2021. Hivyo waziri atoa maagizo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Rombo. Mwenyekiti wa kitongoji amuua mkewe naye ajinyonga. Mwenyekiti wa kitongoji cha Urua chini kijiji cha Mfurushe wilayani Rombo, Agustine Moshi mwenye umri wa miaka 35 amemuua mkewe Anastasia Agustini mwenye umri wa miaka 31.
Kwa kumkata kata na kitu chenye ncha kali na kisha yeye mwenyewe kujinyonga kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Mwenyekiti huyo ambaye pia ni mshereheshaji wa maarufu wilayani humo, yani kama MC, anadaiwa kutenda mauaji hayo usiku wa kuamkia leo Novemba tarehe 8 mwaka 2021. Akithibitisha kutokea kwa mauaji hayo leo Novemba tarehe 8, mkuu wa wilaya ya Rombo Kanali Hamisi Maiga amesema wawili hao walikuwa na mgogoro wa kimapenzi ambapo wiki moja iliyopita mke wake huyo alimpeleka dawati la jinsia Rombo. Ni taarifa kutoka kule Rombo. Mwenyekiti wa kitongoji cha Urua chini kijiji cha Mfurashe wilayani Rombo, Agustino Moshi mwenye umri wa miaka 35 amemuua mkewe Anastasia Agustin mwenye umri wa miaka 31 kwa kumkatakata na kitu chenye ncha kali na kisha yeye mwenyewe kujinyonga kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Mwanza. Watano wa familia moja wateketea kwa moto. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limesema watu watano wa familia moja wamefariki baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuteketea kwa moto uliosababishwa na shoti ya umeme. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatatu Novemba tarehe 8 mwaka 2021, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi amesema tukio hilo limetokea saa 6 usiku wa kuamkia na kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha moto huo ulianza sebuleni walipokuwa wamelala wageni wawili waliokuwa wametembelea familia hiyo. Ni taarifa kutoka kule jijini Mwanza, watano wa familia moja wateketea kwa moto. Hivyo jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema watu watano wa familia moja wamefariki baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuteketea kwa moto uliosababishwa na shoti ya umeme. TMA. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA yaeleza ongezeko la joto kali nchini. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetoa taarifa juu ya uwepo wa ongezeko la joto katika maeneo mengi hapa nchini. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumatatu Novemba tarehe 8 mwaka 2021 na mamlaka hiyo kupitia taarifa yao kwa umma. Taarifa hiyo imeeleza kuwa ongezeko hilo la joto linatokana na kusogea kwa jua la utosi sambamba na upungufu wa mvua katika maeneo mengi ya nchi kama ilivyotabiriwa hapo awali. Ni taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetoa taarifa juu ya uwepo wa ongezeko la joto katika maeneo mengi hapa nchini. Taarifa hiyo imetolewa siku ya Jumatatu Novemba tarehe 8 mwaka 2021 na mamlaka hiyo kupitia taarifa yao kwa umma. Hivyo taarifa hiyo imeeleza kuwa ongezeko hilo la joto linatokana na kusogea kwa jua la utosi sambamba na upungufu wa mvua katika maeneo mengi ya nchini kama ilivyotabiriwa hapo awali. Naam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, bonyeza hicho kitufe ili usikuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara. Naweza kuletea vichwa vya habari vya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote, na kutakia usikivu mzuri wa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kila baada ya masaa mawili, sisi tunaenda kuwaletea taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nakutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.